Asalamu alaikum, karibu sana Mpenja TV, naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Karibu tuzungumze na ofisa habari wa klabu ya Young Africans. Hapa nazungumza na Hassan Bumbuli. Asalamu alaikum.
Alaikum salam, mambo vipi?
Mambo safi, mambo bulbul. Sasa hivi tabasamu halikauki Hassan.
Tangu zamani. Tangu zamani tabasamu langu halikauki.
Tabasamu lako halikauki.
Halikauki. Mimi nina maswali mawili kabla hujaanza kunihoji. Jina lako ni Abdulaziz Kipanduka. Sasa mbona unasema jina langu Alwatan? Sasa bwana tafadhali. Sasa hilo Alwatan limetoka wapi?
Alwatan si jina lingine, mtu lazima uwe na jina, yani lazima uwe na jina la mjini mjini.
La swaga.
Hili ni jina la mjini mjini.
Jina la swaga. Okay. Kwa hiyo Baraka Mpenja lile jina lake ni Baraka nani nani Mwaki nani, alafu Mpenja ndo la swaga au?
Swali la pili. Jina la swaga la Baraka Mpenja, sauti ya radi.
Okay.
Si unajua Baraka Mpenja, sauti ya radi.
Kwa hiyo Baraka yeye hana mwamwa kwa sababu anatokea Mbeya.
Mwaisa yule.
Okay. Tuendelee bwana.
Maswali yameisha.
Nimemaliza.
Tuzungumze Hassan Bumbuli mara baada ya kumaliza mechi ya KMC, lakini kuna kalenda ya FIFA hapa. Kuna mechi za kimataifa zitachezwa, kitaifa na kimataifa zitachezwa. Yanga ina plani gani katika kupisha ratiba hii ya FIFA?
Ya, kwanza tuwashukuru sana wananchi wana Yanga kwa namna ambavyo walijitokeza katika siku ile maalum ya kuadhimisha mwaka mmoja wa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Nadhani sisi ndio klabu pekee ambao tumeadhimisha vizuri zaidi. Tukampa na zawadi ya ushindi. Wenzetu kidogo mimi niliwatakia heri washinde ili mama aweze kufurahi, lakini haikuwa hivyo, lakini ndio yote kwa yote. Kwa hiyo tuwashukuru sana wanayanga kwa namna ambavyo walipokea mazoezi yote matatu. Zoezi la kwanza la kumuenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Si tulikwenda Ocean Road kama club, lakini pia tumeona kwenye mitandao ya kijamii jinsi wanayanga walivyotengeneza posters na kumkumbuka kiongozi wetu huyo. Lakini zoezi la pili la utoaji damu ikiwa ni maadhimisho kuelekea siku ya mwaka mmoja wa mama yetu Samia Suluhu Hassan madarakani. Watu wamejitolea damu, tumeenda pale taasisi ya mifupa, lakini siku ya pili tumefanya usafi na tukio lenyewe pale Benjamin Mkapa limefana sana, fataki, keki na vitu vingine. Na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alikuja kutuunga mkono wananchi na salamu zake akazitoa pale. Mambo yakawa bam bam. Asanteni sana wananchi kwa kumheshimisha mama, lakini asanteni kwa kumkubali na kuonekana kwamba sisi kama wananchi tunamuunga mkono katika juhudi zake za kuliongoza taifa letu na kuliletea maendeleo. Hilo sio jambo dogo kwetu sisi kama klabu, lakini pia nadhani kwa Mheshimiwa Rais si jambo dogo. Kwa hiyo tuwashukuru sana wananchi. Baada ya ushindi ule wa bao 2-0, na kumbuka pale TFF nadhani mlikuwepo, nilimwambia yule dada wa KMC achague, sisi lengo letu ni pointi 3. Achague tumfunge magoli mangapi, akawa na kigugumizi. Kwa hiyo tulimfunga magoli mawili. Na tuliplani kupiga pasi 36. Pasi ya 36 tumpasie mtu wa KMC. Ikiwa 36 tunamaanisha kwamba ni mzunguko kamili ambao utakuwa unahitimisha zile siku 365 ambazo mama anakuwa nazo madarakani. Lakini tulipiga pasi 31, ikabidi tucheze fair play baada ya mchezaji wetu kuumia, kwa hiyo tukatoa mpira nje. Lakini lengo lilikuwa ni kupiga pasi zile 36. Kwa hazikutimia, lakini nadhani mama na wadau watakuwa wameelewa kwamba tuliamua tucheze fair play pale kutokana na mchezaji kuumia uwanjani. Baada ya mchezo ule wachezaji wamekuwa mapumziko ya siku 3 kwa maana ya Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Jumanne jioni watarejea mazoezini kesho. Na baada ya hapo sasa hivi unaona mwalimu ameingia hapa na wasaidizi wake hapa klabuni, maana yake kuna jambo hapa, inawezekana watatupa program ya kuanzia kesho kuendelea mbele. Lakini tunataraji kuitumia kalenda hii ya FIFA kukiweka vizuri kikosi chetu kuelekea kwenye mchezo wetu wa Aprili 6 dhidi ya Azam FC. Na ili tuwe sawa sawa, maana yake hatuwezi tukua na mazoezi. Nadhani kutakuwa kuna mechi za kirafiki, lakini sasa hizi tutazitaja baadaye, baada ya kuwa tumepata program ya mwalimu, alafu kurugenzi ya mashindano imeangalia nani na nani wanafaa kucheza kulingana na mwalimu amehitaji mahitaji ya program ya mwalimu. Tutasema kwamba tutahitaji kucheza na timu ya aina fulani au timu fulani itakuwa imekwisha confirm. Kwa hiyo tunasubiri hiyo program ya mwalimu, lakini pia taarifa kutoka kurugenzi ya mashindano. Lakini yote kwa yote Tutaendelea na maandalizi kuelekea kwenye michezo hiyo kwa wachezaji ambao bado watakuwepo kwenye kikosi ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa. Wale ambao ni wa timu ya taifa tayari tumekwisha waruhusu na wamekwisha enda kujiunga na kambi ya timu ya taifa kwa ajili ya michezo hiyo ya kalenda ya FIFA ambayo imeandaliwa. Hapa nyumbani tutakuwa na michezo mitatu. Nadhani tunacheza na
Jamhuri ya Kati.
Jamhuri ya Kati, tunacheza na Sudani Kaskazini, sio? Kwa hiyo tutakuwa na mechi mbili hizo ambazo naamini wale walioko timu ya taifa wataendelea kuwa na fitness hiyo ya mazoezi na mechi. Lakini wale waliopo kambini pia nadhani tutatafutia utaratibu mzuri ambao utaendelea kuwaweka fiti. Na especially kwamba kuna wale ambao majeruhi wamerejea, kina Khalid Aucho nao naona wamerejea kwenye kikosi. Saido naye atakuwa amekwisha recover maumivu yake, lakini pia amerejea kutoka katika fungate, amejumuika na wenzake. Kwa hiyo tutakwenda hivyo katika kipindi hiki cha mapumziko. Kubwa la mno mno, wanayanga tujiandae, tuna mechi ngumu dhidi ya Azam FC. Lengo letu ni kuchukua pointi 3. Iwe Chamazi, iwe popote pale watakapotupeleka. Pointi 3 tunazitaka kutoka kwa Azam, kwa sababu tulishaambiwa na tushawekewa alarm kwamba Azam ni moja ya watu ambao wamewekewa vigingi vya kutuzuia. Kwa sisi tukatoa yale magogo tupite kama kawaida yetu. Kwa hiyo huwa hatusumbuki uwanja wa Azam Complex, huwa hatusumbuki uwanja wa Benjamin Mkapa. Ingawa kuna nyakati Azam huwa wanakuja wanakuwa vizuri sana. Lakini kwa sasa hivi tutawaomba watusamehe. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi tuwaombe Azam watusamehe, tuimarishe mshikamano wetu, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mechi inayofuata tunapata matokeo ili anayekuja awe anaendelea kutia maji.
Nitakosa heshima nisipokuuliza hili swali. Usajili wa wanachama kupitia huu mfumo wa kielektroniki umekwenda, umeanzishwa, lakini tunashuhudia watu wengi wakianza. Tunapopita mtaani sisi waandishi wa habari utamuona mtu ana kadi, utamuona mtu anajivunia, bwana mimi nimejisajili kielektroniki, ni mwanachama rasmi kabisa wa Yanga. Huko serikalini ya mambo yakoje? Kwa sababu nimesikia bwana kuna wabunge wengi sana wanashabikia Yanga. Hao wabunge nao ni wa kwenu kabisa katika mfumo huu wa kielektroniki kwa usajili
Ya sio wabunge tu. Unajua wanapozungumzia wananchi, timu ya wananchi kuna watu wengi, mawaziri, nani nani. Kwa hiyo kama ambavyo tulikwenda kuzindua zile kadi bungeni, mwenyekiti wa tawi la Yanga pale bungeni alisema kwamba ana jumla ya wabunge 100 na kama 60. Almost anasema ni robo tatu karibu ya wabunge wote. Kwa hiyo hapa tayari kadi zimetoka kwa baadhi, kuna zilizoenda siku zile lakini zingine zimekwisha toka. Tuna waheshimiwa wengi sana ambao ni wananchi. Tuna waheshimiwa wengi sana ambao ni wananchi ambao ni mawaziri, kwa wabunge, viongozi tu mbalimbali wengi sana ambao ni wanachama na wamejiandikisha. Kwa hiyo kwa upande huo tuko vizuri. Lakini niwaambie tu wana Yanga kwamba kadi zimekwisha anza kutoka, na hizi kadi sio kwamba zimetoka kwa mkupuo zote kulingana na shida mbalimbali. Unajua wakati mwingine zilikuwa zinakwenda picha, wengine picha wazipiga pini, waziweka stapler, na sisi tulikuwa tunataka picha zenye ubora. Kwa hiyo kuna picha zingine zilirudi, zingine zimepita. Kwa hiyo wale ambao picha zao hazikuwa na matatizo na taarifa zao, kadi zimetoka. Wale ambao picha zao kidogo zilikuwa zina shida, zimerudishwa. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo, lakini kila wiki kadi ndugu zetu wa N-Card watakuwa wanaendelea kuproduce kadi na zinatoka kwa ajili ya kuwakabidhi wanachama. Kwa hiyo leo au kesho tutatoa orodha ya matawi ambayo kadi zao zimetoka na tutawapa namna ambavyo wanaweza kuzipata kadi zao kwa urahisi zaidi, na tumezitengeneza, tumeziweka zile kadi kwa mabanchi kulingana na matawi. Kwa tukisema kadi ni za Arusha, maana yake lile box zima litakwenda kwenye viongozi wa mkoa wa Arusha, na wao wakishazipokea pale, wao wataangalia tu matawi yao, ili ni tawi la Ora City, ili ni tawi la Arusha mjini, ili ni tawi la stendi ya mabasi terminal, ili. Kwa hiyo wao pia zikifika pale wao watazigawa vile, na yule atakayezipokea kwenye tawi anaangalia tu, bwana huyu ndo Hassan Bumbuli, huyu ndo Alwatan, huyu ndo nani. Na kwanza umejiandikisha au huwezi kusema, lakini anyway sisi tunasema kwamba nyinyi wote ni wananchi. Hata wale wa upande ule ni wananchi, kwa sababu kabla ya Wananchi kabla ya kuwa upande ule, kumbuka ile timu imetoka ubavuni kwa Yanga.
wa Tanzania.
Kwa hiyo kabla ya kuwa upande ule ilibidi wawe kwanza wana Yanga wote, alafu ndo wakatoka kwenda kuanzisha hiyo timu yao nyingine. Kwa hiyo wote kwa namna moja au nyingine ni wananchi, ila tu wanaweza kuwa wana mapenzi na timu nyingine.
Tumalizie hapa Hassan Bumbuli. Kwenye siku ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Mama Samia akiwa madarakani, miongoni mwa vitu ambavyo mimi sitovisahau kwa sababu nilihudhuria ile siku, mlikuwa mkiwaambia mashabiki wa Yanga, jipige kifua mara tatu, sema mimi ni bingwa, mimi ni bingwa. Kila siku zinavyozidi kwenda, Yanga mnazidi kujiamini kwenye hili. Unalizungumziaje hili? Na unazungumziaje, unaongeaje pia na wana Yanga sasa waendelee kujipiga kifua mara tatu ama wasubiri subiri kwanza?
Kwanza sikumbuki kama kuna mtu alifanya hivyo, ingawa kama ni mashabiki sawa, lakini sisi tunasema kwamba mipango tulionayo, kikosi tulichonacho, umoja tulionao, mshikamano tulionao unatupa uhakika wa kufanya vizuri katika kila mchezo ili tuwe mabingwa. Tunafanya vizuri katika kutekeleza mipango yetu ambayo tumeiweka, na mipango yetu ni kuwa mabingwa msimu huu. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kushinda ndio kadri ambavyo tunazidi kutekeleza azma yetu, ndio kadri ambavyo tunazidi kutekeleza mipango yetu ya kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo hili zoezi la watu kujiamini linatokana na nini? Linatokana na namna ambavyo wanaona kikosi chao. Kiongozi mmoja ambaye tunamwamini sisi Yanga ni kiongozi mstaafu wa Simba. Anapoongea kauli zake sisi Yanga tunazichukulia serious. Ndio maana alipowasema wao ni mbumbumbu tumelichukulia serious kwamba wale ni mbumbumbu kwa sababu ni kiongozi wao. Juzi alisema kwamba wana mechi 4 wameziandaa kwa ajili ya kutukwamisha. Mojawapo ikiwa ni ya KMC, ya Azam, ya kwao wao na ya Namungo. Kwa sisi tumeichukulia hii kitu serious kabisa. Lakini sasa tumeshapiga mmoja wao kati hao wanne waliotajwa. Tunamfuata mwingine na wao wajiandae. Kwa hiyo kadri tunapozidi kutekeleza haya kuwapiga, ndio maana wana Yanga wanazidi kupata confidence kwamba ala, si alisema kwamba huyu hapa mmoja wao wamemwandaa, tumeshampiga. Kwa hiyo wanajipiga kifua mbele, tusonge mbele zaidi. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo. Kujiamini huku kunatokana na kwamba tuna kikosi kizuri. Watu wanasema leo Aucho hayupo, kwa hiyo dimba litatawaliwa, lakini dimba likatawaliwa na Sure Boy pale. Umeona bana? Leo sijui Mayele sijui nani amekabwa kufunga, akafunga Shabani Juma. Ndio maana ya kuwa na teamwork. Ndio maana ya kuwa na kikosi kizuri. Kwamba akikukosa Shabani Juma, kwa mfano pale ule mpira angeumisi Shabani Juma, nyuma yake unajua alikuwepo Mwamnyeto. Maana yake pale lazima kwenye zile heda wawili wale wangecheza. Kwa hiyo kawahi kucheza Shabani Juma, lakini ingempita tayari nyuma alikuwepo Mwamnyeto ambaye angedumbukiza. Kama sio, umeona Bangala pia amekuwa anafanya mambo mengine anafunga. Kwa hiyo tuna kikosi kizuri, tuna mipango mizuri, tuna mikakati mizuri ambayo tunaendelea kuitekeleza. Na wanayanga kwa umoja wao, kwa mbinu zao, kwa dua zao na kila kitu ambacho wanakiamini, basi tuendeleze kuwa na mshikamano huo. Kauli mbiu yetu ya wakati tunaanza ligi ilikuwa kila mechi kwetu ni fainali. Kauli mbiu yetu ya sasa hivi tunapoanza duru la pili, kila mechi ni fainali na nusu. Maana yake tumeongeza mzigo pale ili kuhakikisha tunapata ushindi. Tuwakumbushe, tulipoanza ligi tulianza mechi na Kagera Sugar tukashinda bao 1-0. Tumeanza mzunguko wa pili na Kagera Sugar tumemfunga bao 3-0. Mechi ya pili na Geita Gold tulicheza Dar es Salaam tukawafunga bao 1-0. Tumeenda kule tumewafunga bao 1-0. Mechi ya tatu na KMC tuliwafunga 2-0 kule Majimaji Songea, tumewafunga 2-0 uwanja wa Taifa. Mechi iliyofuata ilikuwa ni ya Azam, tukawafunga bao 2-0. Kwa ndo mechi inayofuata kule. Kwa hiyo wajiandae.
Mimi nikushukuru sana. Tulianza nikisema tabasamu halikauki. Naona kweli halikauki. Tuombe Mungu lisikauke na muweze kufikia kile ambacho mmekiadhimia.
Nashukuru sana na niwashukuru Mpenja, Mpenja TV, namshukuru pia mkurugenzi wa Mpenja. Leo amewezesha tukio la mwanayanga mmoja hivi pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo amenipigia simu asubuhi akasema huyo mwanayanga, nikamwambia huyo mwanayanga. Ingawa ukimuuliza wewe nani, ukimwambia wewe Simba au Yanga, anakuwa haelewi. Kwa hiyo anaweza akamwambia mimi Simba kwa sababu ndo jina lake. Jina lake ni Simba la kinyumbani.
Ukiachilia mbali lile jina la kidini la Suleiman, lakini la kinyumbani ndio hilo. Lakini ukimuuliza wewe ni shabiki wa timu gani, atakwambia mimi ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo nimshukuru sana Bwana Mpenja kwa kuwezesha tukio la pale nyumbani. Najua leo vijana pale watafurahi.
Nikushukuru ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Alikuwa Hassan Bumbuli ambaye nimezungumza naye. Mimi naitwa Alwatan. Nimeambiwa hili jina la Alwatan hili, lakini wacha tuendelee. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Nyuma ya kamera ni King Mweta. Endelea kutazama Mpenja TV mpaka wakati mwingine. Kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in!